Subscribe The Third TV.
Everybody.
Diamond Platnumz alikuwa anasita kumsaini Dvoice katika lebo yake ya Wasafi. Kwa nini? Sijui kwa nini alikuwa anasita na hakuwa anataka Dvoice asainiwe pale. Haya ni maneno ya Babu Tale ambaye pia aliyazungumza katika moja kati ya interviews kwamba alikuwa anasita sita kumsaini Dvoice pale Usafini kwa sababu zake binafsi. Lakini sasa hivi ndio tunaona kwamba Diamond alikuwa na jicho la kuona mbali, na nikukumbushe tu ni kwamba Dvoice alitambulishwa pale Usafini na Zuchu. Yani Zuchu ndio alitambulisha hiki kipaji na kuambia jamani, hebu oneni bwana, kuna kipaji mtaani hiki hapa kinafanya vizuri ambacho ndio Dvoice. And then management ikakaa na kuangalia na kuona potential kwa Dvoice na kuamua kumsaini. Lakini swali ni je, mpaka sasa hivi Dvoice anafanya nini? Mbona hatumuoni? Mbona amepotea? Dvoice yuko wapi? Of course anaimba vizuri, nyimbo zake ni kali, lakini maoni ya mashabiki pia kutokana na nyimbo zake ni yapi na kwa nini hasikiki tena? Je, Diamond Platnumz afuate ushauri wa mashabiki ama aendelee tu kukomaa hivyo hivyo?
Yangu. Hebu imagine wadau wenye niambie yenyewe nisaidie mimi. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kwa wewe na video. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja sijui mkurugenzi.
Investor.
Nipe langu narudi kweli hapo jamani. Kwa babu. Hebu mbona hebu niambieni jamani kama nyinyi ni washabiki ambaye mwenyewe mzungumze. Hela ipo kweli? Who's the fuck?
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Sasa mimi binafsi ninachoona ni kwamba Dvoice ameingia na upepo mbaya sana pale Usafini, kwa sababu Dvoice ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana kuimba, yani anaimba mpaka anaimba tena. Mimi nimeanza kumsikiliza Dvoice kabla, yani kitambo hiyo kama miaka 3 iliyopita, na ujamaa bwana alikuwa anafanya, yani anafanya vizuri sana katika nyimbo zake, akikaa kwenye engo yake anafanya vizuri sana. Lakini kuna vitu ambavyo vinamchanganya changanya huku, unajua, katika kuangalia kwamba namna gani atatoboa, afanye nini dogo ile ende mjini, hapo miluzi mingi inampoteza mbwa. Sasa tangu aingie Usafini, Dvoice ameingia katika ile listi ya wasanii wa Wasafi ambao wamepoa, kwa sababu pale Usafini wapo wasanii wengine ambao nao pia wamepoa. Wa kwanza ni huyu hapa Lava Lava bwana, amesainiwa kitambo sana Usafini, lakini kuna miaka kadhaa hapa katikati amekuwa hasikiki, Lakini pia amekuwa kama anapotea hivi kwenye game, na amekuwa akihesabika pia kama ni msanii mmoja ambaye hafanyi vizuri pale Wasafi. Sasa Dvoice tunaona design kama anafuata nyayo, na sio kwamba hajui kuimba, no, lakini nadhani tu ni ile mapokeo ya wananchi ile, na wananchi wanaweza kukupokea pia kwa sababu umetambulishwa na Diamond Platnumz, lakini wataendelea kuishi na wewe. Swala la kupokelewa ni moja na swala la watu kuendelea kuishi na wewe ni lingine, kwa sababu unapokelewa kwa sababu ni Diamond ndio amekutambulisha, so ile fan base ya Diamond itakupokea, lakini unaishi vipi na hawa wanadamu? Zuchu alijua sana namna ya kuishi na wanadamu, anajua namna ya kuwa entertain na anajua namna ya kuwafanya waendelee kumfuatilia. Lakini kwa upande wa Lava Lava ameamua kupoa zake afu ameridhika kama hivyo. Msanii mwingine wa Wasafi ni Queen Darleen ambaye amepoa. Sasa hatujui kama bado anaendelea na mkataba wa WCB ama vipi, kwa sababu hatuoni ngoma mpya, hatuoni kazi zake kwenye shows, ndo hivyo mara moja moja, hatuelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hii inatupa wasiwasi kidogo na kuona ni nini ambacho kinaendelea Usafini. Mbona kuna wasanii ambao wanaenda kukaa, manake tulikuwa tunategemea kila msanii wa Wasafi atakuwa na vibe kama la Zuchu, bwana tenda mjini kama Zuchu vile, na ukizingatia Queen ni mwanamke alafu yuko pale kitambo. Lakini cha ajabu imekuja kuwa tofauti, yani vice versa, kwamba Zuchu ndo amekuwa yuko pale juu japokuwa ni mgeni, alafu Queen ameshushwa, yani amekuwa sio Queen tena, Queen sasa hivi ni Zuchu, sijui ni princess, I don't know. Lakini kiukweli tunatamani Queen wetu arudi. Queen alikuwa anafanya vizuri sana mwanzo, hata kabla hajaingia Wasafi. Queen alikuwa ni moja kati ya wanamuziki wa moto sana enzi hizo. Sasa sijui nini ambacho kinamkwamisha sasa hivi, pengine ni majukumu, si mnajua tena amekuwa mama wa familia, analea mtoto, analea ndoa, kwa hiyo inawezekana kuna uwezekano mkubwa sana wa hivi vitu vinamkeep busy, na ndio maana amekuwa hana tena muda na muziki. Lakini sasa bado ni msanii wa Wasafi, inakuwaje tena Usafini alafu anaongezeka Dvoice, anakuwa na yeye ana pigo za kupoa, inakuwa mashabiki wa Wasafi sijui hata wana feel aje.
Picha sindwele, rudi tugange.
Okay, sasa turudi kwa mtu mzima Dvoice ambaye ndio topic kuu hapa ambaye tunamzungumzia, na tuangalie nini ambacho kinamkwamisha Dvoice, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema maoni ya mashabiki of course ni mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wanayakataa hayo maoni ya mashabiki na kusema kwamba ina maana nyinyi ndo mnajua zaidi mziki kuliko bosi wake, kwa sababu wanaamini Diamond ndio anajua mziki kuliko watu wote, lakini wanashindwa kuelewa kwamba chakula ambacho kinapikwa na Diamond Platnumz ambacho ni mziki kinakuja kuliwa na mashabiki. So mashabiki wanajua kitu gani ni kizuri na kitu gani ni kibaya. Ukitia mbilimbi ama ukitia ndimu ndio kinakuwa kitamu. Sasa wanapotoa ushauri ni vyema basi ukafuatwa, kwa sababu hii kitu ambayo imefanyika kwa Dvoice inaonekana ndio imesababisha Dvoice kuweza kupoa, na si kingine bali ni Dvoice kutokuwa na upande wowote ule wa muziki wake. Yani hana aina ya muziki ambayo anaufanya, na katika EP yake ambayo ameiachia siku ya uzinduzi wa kutambulishwa kwake pia ameweza kuachia EP ambayo ina nyimbo za aina kibao. Yaani humo ndani kuna singeli, kuna taarabu, afu kuna bongo flavor, bado reggae tu. Sasa hii kitu kidogo design kama inawachanganya mashabiki hivi, kwa sababu wanatakiwa usepe na kijiji kama umeamua kujikita kwenye singeli, kwa sababu of course walivyomtambulisha walisema ni mtoto wa Uswahilini huyu, na ulikuwa ni usiku wa Kiswahili siku hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye ameamua kusepa na kijiji cha singeli. Lakini sasa nadhani target yao ilikuwa ni kwamba wakiachia aina zote za muziki wataangalia ni muziki upi ambao utapendwa zaidi na walimwengu, Lakini sasa walisahau kwamba watawagawa mashabiki yani, na mashabiki watakuwa wachache. So Dvoice alipotambulishwa akatoa taarabu, singeli pamoja na bongo flavor. Miziki hii imekuja kuwakera mashabiki na wakasema kwamba Dvoice ana miziki yake. Haya ni maoni general ya watu ambao pia nimeyapitia pitia katika mitandao mingi ya kijamii, watu wakiwa wanazungumza kwa nini Dvoice amekuwa ameshuka sana baada ya kuingia Usafini. Sawa, eh? Sasa hii kitu imewachanganya watu na hawajapenda kwa sababu hiyo hapo. Anaimba vizuri na kuna miondoko ambayo amefanya na Zuchu, humu ni miondoko ya Zuchu. Kwa mfano hii ngoma. Lakini sasa kwa nini hizi nyimbo zote hazitrendi? Yaani mpaka nyimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz imeishia kutrend TikTok tu, lakini haijafanya vizuri kama ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba Dvoice anakuja kutambulishwa Wasafi. Na kama tunavyojua Wasafi ni lebo kubwa sana, kwa hiyo tunategemea kuona mambo mengi makubwa, tunategemea kuona msanii wetu akienda mbali, Na kufikia level za kimataifa ni lazima ufanye vizuri kwanza nyumbani. Lakini cha ajabu ambacho tumekuja kukiona tena cha utofauti ni kwamba hata hapa nyumbani tena ameanza kukwama mapema sana, inakuwaje? Sasa mimi binafsi nadhani hapa panatakiwa pafanyike marekebisho ya haraka sana kwa namna ya biashara ya muziki. Sizungumzii tena sanaa, kwa sababu Dvoice kuimba anajua, wote tunajua hilo, na tumeanza kumsikia kitambo sana akifanya vizuri. Kwa hiyo hapa strategy ya biashara Diamond akae chini aichore vizuri tena airudie tena, vinginevyo basi atajikuta anaingia hasara kama ambavyo amezungumza katika hiyo clip ya video ambayo umeweza kuiona pia kwamba anasema mimi sijui ndo meneja, sijui ndo mkurugenzi, hela yangu itarudi kweli? Akifanya masihara basi hela inaweza isirudi. Nikukumbushe tu Dvoice ni mtoto wa mwaka 2004, yani amezaliwa mwaka 2004. Kwa hiyo damu bado changa, damu bado inachemka, ana muda mzuri, ana muda mrefu sana wa kujiandaa, muda mrefu wa kutengeneza mazingira yake ya muziki, na ana muda mrefu pia wa kufanya hii kazi ya music kabla hajaingia katika masuala ya familia, na yeye akapoa kama kina Queen Darleen kwa ajili ya masuala ya familia. Kwa hiyo ushauri tu kwa Diamond Platnumz aangalie ni namna gani anaweza akamboost kwa namna nyingine Dvoice ili aweze kwenda mjini. Sasa tujui nao mashabiki, jamani, mnataka nini lakini? Mbona nyimbo za Dvoice ni nzuri? Au kwa sababu mmepikiwa mixture hapa ya njegere, kande, kunde umo umo, hamtaki. Mnataka kama ni kande kande, kama ni kunde kunde. Bwana.
Ulompata na upiga mwingi, so siri.
Mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Bye bye.